Kwa hivyo haki inapigwa vita, si ndio? Inahitaji utetezi. Tunaona leo matukio kwamba ulimwengu mzima unapigana na haki, kikundi kidogo ambacho kiko kwenye haki, na wanaanza kutetereka, wanaanza kuhangaika, mpaka katika statement waliotoa wanasema almuadala baada alamaliya alaskariya sawfa tataghayyar wa tantahi almuqawama Hamas. Wanajai kwamba baadaye sasa hivi baada ya kumaliza operation za kivita equation itakuwa ni nyingine na kitaondoka kikundi hichi. Ndio kinachozungumzwa ulimwengu mzima. Lakini mmoja akajibu kwamba ya ammi sibak min kalam da, watu tusema sibak min kalam da, Firaun qala ana rabbukum al-ala, tala ma yarafsh yaum. Sio asema hao, anasema akamjibu kwamba Firaun alisema hivyo hivyo, alisema mimi Mola wenu mkubwa, mimi ndiye Mungu wenu mkubwa, lakini kumbe hata kuogelea hajui. Alijibiwa na mtu wa kawaida tu wa aina hii. Na kwa hivyo maneno kama hayo, propaganda na vita, lakini haki tunataka mkao, utetezi namna hii. Jazakumullahu khair. Imeshatajwa pongezi nyingi sana na sisi tunazitoa na tuna furaha inshallah kuwa pamoja. Mimi nilikuwa najiuliza vile vile, madrasa hii imeanzia Pemba, ina branch tawi Unguja na huku bara, na huku wa Pemba wanahitaji kama ilivyoonekana pale, si ndio? Kuna hitaji mkubwa pale, lakini haikukamilishwa pale, kuanzishwa na sehemu nyingine. Kwa watu wenye mtazamo mwingine watasema kwa nini wafanye mambo haya huku na huku na huku, kama kwamba hawatumii mbinu fulani kwanza wakatengeneza kituo kimoja ikafuatia na mingine. Lakini nimejibu kwamba watu hawa wana hisani kubwa, wana mabda al-ithar, kuwapelekea wengine kabla ya nafsi zao, labda wengine wasikose kabla ya kujineemesha wao. Kwa hivyo tuendelee inshallah, na kama tunavyoona wakati maisha, tulikuwa tunazungumza na wenzangu, nasema hakika sasa hivi Dar es Salaam, mji ambao ulikuwa unatisha katika miaka ya 70 na 80, imebadilika kweli kweli, kwa ustaarabu umekuwa ni mwingine, na moja iliyochangia ni hizi taasisi, ni hizi harakati za Waislamu, kwa sababu haya yanatamkwa na viongozi wa serikali wenyewe waliokabidhiwa dhamana ya ulinzi na usalama. Hata jana msikia mmoja anazungumza kwamba sisi tunatumia nini? Maslaha kupambana na halifu na sheria mbalimbali, halifu mbalimbali, lakini hazisaidii kama watu wanavyotulizwa kiimani. Kweli kweli. Kwa hivyo kuwepo kwetu hapa katika maeneo mbalimbali na hasa katika takwimu inakuja ile kasi ya uhalifu imepungua katika miji ya Waislamu, ni kuonesha umuhimu ule ule tunaofanya jambo hili. Kwa bahati mbaya, kikawaida ikitajwa neno madrasa basi kuna unyanyapaa, au yasoma madrasa huyo, kama si kitu cha maana sana, atajwa anasoma college au anasoma sijui degree, anasoma kitu gani, au sio? Daktari, tumekutana masomoni, tumeanzia huko kwenye madrasa. Mashaallah, mimi mwalimu wangu alinianzisha skuli Quranic class. Quranic class ndio chuo nilichosoma mwaka mmoja wa 73 huo, lakini baadaye akaendelea kusomesha katika skuli ile mpaka akaendelea na maisha yake marefu. Baadaye akarejea tena kuanzisha chuo kule kule nyumbani Mjini ambacho sasa hivi kinaendelea kule Pemba. Jazakallahu khair. Na hili ndio muhimu sana kuzingatia kama walimu. Walimu ni kuathiri wanafunzi, kazi muhimu sana. Mwalimu amuathiri wanafunzi, ndio dhamana yako kubwa sana. Kwa tumeathirika na mwalimu wetu huyu, na kila mmoja anamtizama mwalimu wake. Kwa hiyo kipindi chote hicho mtu anachosoma anahangaika, anatizama kigezo ni nani? Mwalimu. Kwa hivyo vyetu vilivyopo hapa na vilivyopo huko, inshallah, kwa kauli mbiu ya mkutano huu, kauli mbiu na kauli mbiu ya mkutano huu ni kwamba kuna mashauriano, shura, ndio shura, na kuna watu hapa wataalamu wakubwa wakubwa, ili tupunguze au tuondoshe vile vikwazo vinavyotukabili. Tumesikia, tukumbuka, sijui wapo watu wameshasikia, lakini tuwafikishie na wengine. Tunahitaji kisima au swala la maji, ndio tunahitaji madarasa, tunahitaji vifaa, sio kusomesha kizamani, vifaa vile pale, sawa, vya kusomeshea ni muhimu sana kwa zama zetu hizi, ili watoke vijana wetu inshallah watakuwa na kushika nafasi baada yetu sisi, wawe ni bora zaidi kwa zama zao. Kwa hiyo naahidi inshallah, na kwa sababu kuna wakati niko Dar es Salaam, wakati mwingine niko Pemba, naahidi nitatekeleza ile agizo la kuja kutembelea chuo chetu wakati tuko kule nyumbani inshallah, tutakuja kuonana pamoja na kuunganisha na vyuo vingine kuangalia ili tunaweza kushirikiana na wafadhili ambao utawapata kwa ajili ya haya masuala, ikiwa ni kisima nini, inshallah kila mmoja alichukue, kwa sababu shura inaendelea. Nafikiri hapa yatazungumzwa namna gani ya kudiscuss hayo masuala, kila mmoja au vipi? Lakini swala muhimu la kujitolea, mwalimu asisubiri kwamba sikupata kitu au kutosheka na kitu basi aache kusomesha. Tumeambiwa Qur'an inamtosha, itamfungulia mambo yake yote. Man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra fa huwa hasbuh, na wengine. Tujitahidi. Mwenye mali, mwenye uwezo, hapa ndio pa kutoa. Ama usiwe bakhili. Fanya ubakhili, kwa sababu bakhili kwa kweli ataitoa tu mali kitaka sana, lakini ataitoa pengine. Wanasema cha nini, cha mlevi. Kwanza kisa hivi hadithi tukolee. Bakhili mmoja yeye kutumia hataki, na anaona mwenzake anatumia sana vizuri kweli kweli, aishi vizuri, lakini yeye bakhili, ana mali hawezi, haishi kama vile. Akitaka usafiri punda kwenda kumwazima yule mwenzake, si kwamba hamiliki punda, kwenda kumwazima. Kachukua punda kwenda safari zake. Aliporudi aambia, bwana, punda wako nimetumia pesa zangu kumlisha, kumnunulia malisho majani, kwa hivyo nilipe. Ile pesa ya kununulia ili amlipe yeye. Yeye ndio azima. Mfano umekwenda kuazima gari sasa hivi kwa mtu, ukaiona full mafuta ukaileta ya wakata, au ukasema bwana, nimetumia mafuta nilipe, ile kuazima gari haitoshi. Ndio tabia kama nyingine kama hizi. Sawa. Akampa, akasema ngoja nitamfanyia, nitamwelekeza huyo. Huyu bwana yeye akasema, akafanya mipango yake, akachukua siku hiyo akaenda kwa muuza punda, akanunua punda wawili, akalipa, hakuchukua pesa, hakuchukua ile punda. Sawa. Akaenda hoteli akalipia pale vyakula na karamu kubwa. Sasa nitakuja siku fulani kuna mgeni wangu, nitakuja kule.
Akaenda kwa muuza mapambo na nguo akalipa, siku fulani kuja kuchukua. Sasa akamwambia yule rafiki, yule bakhili, utazetu nipeleke safari yangu. Bismillah, akaenda kwa muuza punda. Haya, akaribishwa vizuri. Akamwambia chukua bwana mzigo wako. Akajikamata kilemba chake. Sawa, bila kulipa. Wewe bwana unahitaji kulipa, ukitaka njoo uchukue tu. Akapewa kauli nzuri. Bakhili alizama. Wakaenda sehemu ya chakula, karamu, wakala, we walipomaliza yule akajikamata kilemba. Ambia huna bili hapa, hulipi chochote hapa. Wewe nenda tu bwana, hudaiwi. Akaenda na sehemu nyingine akakusanya katika kumaliza safari. Bakhili amuuliza ilikuwaje? Hebu nipe siri, wewe unapokwenda wapewa utakacho bure bure, ni kitu gani? Bakhili sasa atafuta njia. Anambia unajua ni kitu gani? Ni hichi kilemba changu. Ni kilemba. Kilemba hichi. Yaani utakacho. Asema kilemba hichi unapoingia wewe, kama ni sokoni, kama umeingia popote wakusanyiwa ukipewa. Na hichi hakitoki kwa thamani kubwa hichi. Bei yake asema ile nyumba yako hainunuliwi. Labda kwa tabu nitakupa kilemba hichi. Ambia nipe baba, nipe hichi kilemba. Nitakupa nyumba yangu mimi. Akitoa nyumba kwa kilemba. Sasa ndio bakhili. Cha mlevi ndio na mwenye gemaje anegema. Tujue kwamba tuna wajibu. Mambo ya kuzuia mali ujue haikupeleki pahali, utumie katika mambo ya kheri na utaona.